Yo, what's good? Kasi kama kasi zaidi ya mwendo kasi, Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the best, KIDE the best. Leo tupo kwenye shughuli kubwa kabisa ya mtu mwenye shughuli zake hapa town, and of course tupo kwenye birthday party ya Dr. Kumbuka. Huyu ni msemaji wa Konde Gang Music Worldwide, lakini amekuwa ni mtu ambaye ana inspire wengi sana kutokana na aina yake ya uongeaji sana kwenye mitandao ya kijamii. So leo tuko hapa kwenye birthday yake, nafahamu kuna mengi ambayo natamani kuyajua kutoka kwake, so tuko naye tupige naye story kujua what it is. Mimi naitwa Kide the best one more time. Behind the camera anaitwa Director MK. Let's check it out, yo. First of all, Kumbuka bana, happy birthday.
Thank you sana. Asante.
Umependeza sana mzee wangu leo.
Kama kawaida, si unajua mimi mbunifu. Nashukuru Mungu.
Umevalishwa na nani leo kwa kitu ambacho hawakifahamu?
Kwanza nimejivalisha mwenyewe kitu ambacho huwezi kuamini. Yes. Nimekaa nikabuni nikasema hapana, suti ishachoka. Lakini pia nimshukuru kwa nafasi nyingine Chidi designer Chidi suti bega amehusika kwa nguo ya pili. Anamshukuru kwa hilo.
Unatimiza miaka mingapi? Watu wanajiuliza Kumbuka, au nawe kila siku miaka 20?
Natimiza miaka 33. 33.
Sana. Sawa bana, naomba uwaelezee kwa ufupi kwa ambaye anachukulia poa vazi lako, aelewe ni maadhi ya wapi na kila kitu.
Unasema?
Elezea vazi lako, yani limekaaje, asili yake ni nini na kila kitu.
Vazi hili ni kinaisha, sawa eh? Nililipenda. Of course nikasema nitashona. Unaona vizuri? Unatakiwa kila mtu uwe mbunifu, uwe creativity, sawa eh? Kwa hiyo mimi nimebuni kitu changu mwenyewe, nikasema nivae nitoke tofauti. Suti mimi kwenye maharusi, masendi ofu navaa sana. Kwa hiyo nikasema leo kupita siku yangu nitoke kivingine, ndio nimetoka hivi.
Haina shida bana, ungependa uniambie neno la kipekee kabisa, ikiwa leo ni siku yako muhimu kabisa ambayo ungependa kulitoa watu waweze kulisikia kutoka moyoni kabisa, neno la kujiambia ama kuwish.
Kumbuka mpambanaji, kumbuka amepitia maisha magumu, kumbuka amepitia mambo mengi, lakini kumbuka amepambana mpaka hapa alipofika. Sio kazi ndogo. Mpaka leo nimeweza kuzindua naweza kusema kampeni yangu, sawa. Ni kazi kubwa. Mwenyezi Mungu anibariki na azidi kunisongesha. Sijaki tamaa, nilikashwa tamaa na watu, kuna watu waliniziaki mitandao na bado wanaendelea kuniziaki, lakini naonesha kwamba mimi kweli nina njaa na njaa yangu imeleta matunda. Leo naenda na mimi kuwasaidia wenzangu.
Mzungumzie mtu mmoja wa muhimu ambaye ungependa pia kumdedicate siku hii, kama ni kwa neno ambalo la shukrani au vipi, kupitia siku yako ya leo, siku ya kuzaliwa.
Kwanza kabisa ningewashukuru sana Times FM. Wao walifanya Kumbuka julikane. Lakini pia ningeshukuru sana, naishukuru sana Clouds Plus. Sawa. Nawashukuru sana EFM ambao sasa hivi ndo kampuni yangu, niko pale, nimetokea mbali. Lakini pia kupitia siku yangu ya kuzaliwa namshukuru sana dada yangu Dida, sawa? Adija, nampenda dadangu. Ana mengi ya kumsemea, lakini kwa sababu pia naye kwenye njia za Kumbuka, kwenye manufaa ambayo yale nimeyapata, naanza kampeni yangu Kumbuka, ana msaada 25% kwenye maisha ya Kumbuka au maendeleo ya Kumbuka. Kwa hiyo namshukuru pia, na pia naomba hizi salamu zimfikie, na nampenda na nashukuru. Unasema ukishukuru mtu kabla yuko hai, usimshukuru mtu akiwa amefariki. Sawa, natambua kwa sababu nikisema nitaishukuru Times FM basi huyu anamzungumzia na Dida.
E bana, mialiko bana, watu wanasema kama imekuwa michache hivi, majina yamekatwa sana. Wajumbe walikuwa kina nani ambao wanahusika na mialiko? Kumbuka
Mimi sio mtu wa social media kama watu wanavyonichukulia. Mimi nimewalika watu, niliamua mwenyewe. Kwanza nilikuwa nataka nifanye na watu yatima. Watu yatima nimefanya nao asubuhi, wakaondoka hapa hapa uwanja huu Lamada. Wameondoka saa 7. Kwa hiyo sasa hivi nimesema na rafiki zangu, lakini nimeangalia watu ambao wangu wa uchungu. Sijamleta mtu hapa kama ile Kambale wa Ruvu, no. Nimemtafuta mtu wa uchungu. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wako hapa wa uchungu, wananibeba na mimi pia nawabeba, tunabebana. Ndio maana wako hapa kwenye jambo hili.
watu wanauliza Konde Gang wako wapi?
Mahusiano yangu mimi na Konde Gang hahusiani kwenye maisha yangu. Sawa? Mimi na support kile ambacho anakifanya Konde Gang, wanachofanya Harmonize. Na sio wewe, swala la kwanza watu wengi wameuliza Konde Gang wako wapi, lakini sipendagi mtu yani kwaje kwa hivi, kama mtu anaheshimu wewe, anaheshimu uwepo wako na anajua thamani yako, basi utamuona. Na kama mtu pia aheshimu thamani yako, basi pia yote unashukuru. Lakini kikubwa wewe support kile ambacho yeye anacho. Usiangalie kwamba unapotenda wema usitegemee kwamba na wewe utapewa utalipwa wema ule ule. No.
Sawa sawa. Lakini pia si mbaya kama ukaongelea kuhusiana na kusajiliwa kwa Country Boy, pia neno moja ukiwa kama msemaji ambaye tumezoea pia kuona ukizungumzia timu ile, pia neno moja la kumkaribisha Country Boy kwenye familia ya Konde Gang.
Kwanza tutambue Country Boy ni msanii mkubwa. Na watu wanajiuliza kwa nini Kanti kamekuja ya Konde. Unajua Country Boy ana chembe chembe za Konde Gang. Kama ulibahatika tumeenda Dodoma, ulikuwa umeona Country Boy ana chembe chembe. Za na mimi nakwambia ipo siku one day one time Lunya naye anaingia Konde Gang. Young Lunya ataingia Konde Gang. Kwa sababu Young Lunya kwa sababu unamwangalia mtu ambaye unajua kwa Harmonize ana mapenzi.
Young Lunya, hiyo exclusive.
Sawa, Harmonize ana akipata kidogo anagawana na wenzie. So kwa hiyo kila mtu, lakini pia anatambua mchango wa mtu. Sawa? Ndio maana nataka kwambia Harmonize hapa hajaja mtu wa Konde Gang, lakini huwezi kujua. Event nzima ya Sayona Cocktail wote wameleta Konde Gang. Yeah.
Haina shida bana, nimependa sana maneno yako wakati unazindua kampeni yako pia. Inaonyesha ni uzoefu ama experience ambayo umepitia nyuma ya maisha fulani ambayo ya mtaani, lakini pia ya mahusiano na kila kitu. Ningependa kupata neno moja kwenye kila sehemu. Kwanza, ningeomba uaminishe walio chini na ndoto zao kwamba inawezekana. Tuanzie moja hiyo katika maisha kwamba inawezekana walio mtaani. Mzungumza nao kwanza, afu tuendelea.
Nikwambie tu ambaye unatizama sasa hivi kwamba usikate tamaa, usiogope changamoto, maisha ni wewe. Sawa, kiamini kile unacho. Mungu ipo siku amekuandalia safari, amekuandalia daraja la kupita, utakuwa mtu mbele za watu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sikukata tamaa, nimetukanwa matusi mitandaoni, naendelea kutukanwa. Lakini leo nimewazilishia Watanzania kwamba Kumbuka sio mchambaji, Kumbuka sio tu mtu ambaye anatumia mitandao ya Instagram. Kumbuka nimeenda kuigusa jamii yangu ya Kiswahili. Kwa hiyo hata unanitazama, amini kwamba ipo siku, ipo siku. Biblia inasema kila mtumainiaye Mungu ni kama mlima wa Sayuni, na halotikisika milele daima. Na kuna Waislamu tunasema inna Allaha ma'aswabirina, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Leo unapitia majaribu, lakini ajua Mungu ndo anakupima. Mimi nimepitia misukosuko, misumari, mikuki, lakini nimekuwa kwenye industry. Leo watu kama Jiuliza Irene Uwoya, Esha Buheti, masupasta kibao kina Aristotle kina wamekuja. Mimi nani Kumbuka wamekuja kwa sababu nina impact kwao, kwa sababu nina impact kwenye jamii yangu. Leo Kumbuka najulikana mpaka Marekani, UK, huko Uingereza, German, natumiwa mazawadi. Wewe amini, kuna watu wametoka Dodoma hapa wamekuja kwa sababu event ya Kumbuka. Kuna watu wametoka Zanzibar. Nashukuru mimi Kumbuka naonekana na ujumbe kwa watu. Kwa hiyo hao walikuwa hapa ndio watu wangu mimi sahihi. Na ndio maana namwambia wewe hapa unakata tamaa, usikate tamaa. One day one time Mungu anakunyanyua wewe.
Pole sana kwa historia yako ya maisha ambayo ulisimulia juzi kati kupitia e-digital ambayo tuliona exclusively kuhusiana na maisha yako na Masha Love. Nafikiri Kumbuka anaweza kuwa moja kati ya watu wenye experience sana ya maisha ya mahusiano pia. Kupitia ambayo uliyapitia kwa Masha Love na kuzaa naye, kupitia changamoto zote za kupata mtoto mpaka kufariki, pole by the way. Ulijifunza nini ambacho unaweza kumwambia kijana akajifunza pia?
Nilijifunza nitafute. Kwanza nijifunza nitafute. Bro, mimi sikufikiria kama kuna siku nitakuja kuwa hapa nilipokuwa leo. Sikuwa na hizo ndoto. Lakini Mungu alisema hapana. Kwa imani. Ukiwa na imani, ukiwa unahofia wenzio, ukiwa unahofia na imani ya Mungu, mimi nikuta niko hapa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nimepitia, mimi bro nimesota sana. Mimi nimepitia maisha magumu sana, hamna mtu anaelewa. Usinichukulie tu poa mnaona mtandaoni. Mimi nimesota. Mimi nimeishi. Mimi nimeanza kujitegemea na umri wa miaka 9. Wewe hujui. Sawa. Kwa hiyo mpaka leo nimekuwa hivi. Na gari nzuri, na nyumba nzuri, na mke na watoto. Thank you very much. Na bado sijafika, napambana, naendelea, bado nahitaji faraja kutoka kwa Tanzania na watu ambao wanampenda Dr. Kumbuka.
Tetesi za nyimbo bana kuibiwa kule Kenya umezisikia lakini?
Za nani?
Tanasha kaibiwa nyimbo umesikia au usikilizi kabisa muziki wa upande wa pili?
Nimesikia.
Umesikiaje sikiaje?
Nimesikia kaibiwa dada mkubwa, kaibiwa dada mkubwa.
Unaonaje, umezisikiliza lakini?
Sijaona kikubwa zaidi kwa sababu naamini uwezo wa Zuchu. Naamini uwezo wa Zuchu na naamini pia uwezo wa Tanasha. Kila mmoja labda huenda mwili ameangalia mapungufu yako na yakatumia mapungufu kama vile ndio njia ya kukuchapia ufimbo. Kwa hiyo mimi nachoamua chote ni ubunifu, creativity, na kufanya kitu ambacho Tanzania wanakipenda kwa wakati huu. Wasanii wengi wanabugi, wanafanya kitu ambacho wanajifurahisha wewe bila kujua industry inataka nini na watu wanakutazama wanataka nini.
Sababu yule meneja anasema astikwe ni taarabu ndio eti muziki anaofaa, huku wengine anaingia kwa watu. Ni kweli Zuchu astikwe ni taarabu?
Hapana, Zuchu labda kwa sababu mamake amezaliwa kwenye tasnia ya muziki wa taarabu, mamake ni msanii mkubwa wa taarabu, lakini naamini pia yupo. Mbona anafanya vizuri? Anafanya vizuri. Mimi kwenye maisha huwa sipendi kumkandia mtu kwa sababu yeye ana maisha yake na ana watu wake wanaompenda, na mimi pia na watu wangu wanaonipenda. Mimi pia na watu ambao wananikubali na wasionikubali, na yeye kuna watu wanaompenda na wasionikubali. Kikubwa zaidi, lakini anamuomba tu Zuchu. Kweli kama watu wameongoza sana kumsema Zuchu anaimba taarabu. Hebu atoe nyimbo ya taarabu kwanza tuone. Zuchu, toa nyimbo ya taarabu tuone kwanza.